Kimsingi washtakiwa wamefikishwa mahakamani kwa makosa mbalimbali ambao wanatuhumiwa nayo ikiwemo masuala ya utakatishaji wa fedha, matumizi mabaya ya madaraka, wizi wakiwa watumishi wa umma na mengine mengine. Na tayari shauri limesomwa mahakamani ambapo hawakutakiwa kujibu chochote kile kwa vile mahakama bado haina mamlaka ya kusikiliza shauri hili mpaka itakapopewa kibali, vinginevyo linatakiwa lisikilizwe na mahakama ya uhujumu uchumi. Katika hatua ya shauri bado upelelezi unaendelea, na kwa hivyo shauri limetajwa, litakuja tarehe nyingine kwa ajili ya kusikiliza ambapo itakuwa ni tarehe 30 mwezi wa 6 2026.
Na kwa watuhumiwa sasa hivi kinachoendelea, pengine wanarudishwa rumande ama wanapewa dhamana?
Watuhumiwa kwa mujibu wa mheshimiwa alivyosoma ni kwamba hawana yani dhamana ipo wazi kwa mtuhumiwa mmoja tu, yule ambaye ameshtakiwa hajashtakiwa na kosa la utakatishaji wa fedha. Wale washtakiwa wa kwanza mpaka wa saba wale hawana dhamana, na kwa hivi watahitaji wasubiri upelelezi ukikamilika, shauri lao lisikilizwe. Huyo mtuhumiwa namba 8 yeye kwa mujibu wa mheshimiwa amesema kwamba anaweza akapewa dhamana kama ataweza kuomba Mahakama Kuu, kwa sababu kiwango ambacho kipo katika shauri hili ni shilingi milioni 501,138,000 na shilingi 17, kiwango ambacho ni kikubwa ambacho mahakama ya hakimu mkazi au mahakama ya hakimu haiwezi ikatoa dhamana mpaka Mahakama Kuu, kwa sababu mahakama ya hakimu mkazi mwisho wake ni shilingi milioni 300. Kama kesi thamani yake ni shilingi milioni 300, basi inaweza ikatoa dhamana, lakini kwa kiwango cha shilingi milioni 501 hiyo mpaka afanye maombi maalum Mahakama Kuu, basi Mahakama Kuu ndio inaweza ikampa masharti ya kupewa dhamana.
Na watuhumiwa ni watumishi ama ni watu wa namna gani?
Watuhumiwa ni watumishi, watuhumiwa ni watumishi isipokuwa mtuhumiwa namba 8 ambaye yeye ni mzabuni wa halmashauri, lakini watuhumiwa wote ni watumishi wa halmashauri ya wilaya Manyoni. Ni kuna huyo afisa hesabu mkuu, afisa hesabu mwandamizi na wengine ambao ni maafisa hesabu.
Na au jumla hapo sijaelewa, sijasikia hapo mwanzo, wanakabiliwa na mashtaka mangapi?
Jumla mashtaka ambao mpaka saizi wanakabiliwa nayo yapo mashtaka sita. Yapo mashtaka sita ambayo ni kuna shtaka la utakatishaji wa fedha, kuna shtaka la kuongoza genge la uhalifu, kuna shtaka la matumizi mabaya ya madaraka, kuna shtaka la tunaita embezzlement, ni kama ufujaji wa fedha, lakini yapo sita. Jumla ya mashtaka yapo sita.
Na hakimu aliyesikiliza kesi ni nani?
Mheshimiwa Mwakenjela.